Anavumilika. Hapo baadaye, kama ambavyo mpaka sasa dunia nzima inafahamu, bila sisi kufahamishwa, bila ndugu zake kufahamishwa, kaka inaitwa remand order. Mkuu wa gereza husika hafungui milango yake kumruhusu mahabusu waingie saa 3 usiku. Ambaye anabisha, tumesikia watu wanaongea barabarani ambao sura zao hatuwaziona mahakamani, wamekwenda kuhadithiwa vitu ambavyo hata hawavijui, wana hadhi kubwa, sheria inaelekeza wanatakiwa kutekeleza vipi majukumu yao, lakini wamekwenda kutoa statements ambazo very unprofessional kama tunavyoonyesha. But anyways, Hekima Mwasipu akatumia message one day before kwamba kesho yake tunakwenda kufanya kwa njia ya mtandao. You can imagine. You can imagine kwamba huo ni utendaji kazi wa namna gani ambao mtu anatumiwa message wakili wa mshtakiwa kwenye kesi nzito kama ya uhaini saa 2 saa 3 usiku kwamba kesho yake kesi itasikilizwa kwa njia ya mtandao. Cha muhimu kuliko chote ni kwamba hapakuwa na mawasiliano ya kabla. There was no prior consultation, there was no prior information kwamba zoezi hilo litafanyika kwa namna hiyo. Tutatafsiri vifungu kwa namna ambavyo sisi tunaiona from where we are, kutoka hapa tuliposimama, kwamba vifungu husika vinahitaji, yani hata kwa akili tu ya kawaida, unapofanya uamuzi wowote ambao unakwenda kuathiri haki ya mtu, unapaswa kumpa yule mtu fursa kwanza ya kumsikiliza, hata kama uamuzi wako utabakia kuwa ule ule. Na ndio maana kama kwa sababu tunaongea na mwananchi wa kawaida kabisa yule wa mtaani, ndio maana hata kama kwa mfano mtoto wako, nasema mtoto kwa sababu kuonyesha kwamba ni mtu ambaye unammiliki kuliko mtu mwingine wewe, mbali ningesema mke wako italeta rapture, niseme tu mtoto wako ambaye unammiliki, hata kama unakuletea taarifa amefanya kosa fulani, hivi kweli unatoa tu adhabu? Si lazima unamuita kwanza, hata kama unajua kabisa kwamba huyu amefanya chochea, this is our professional opinion, na baadhi yetu tume experience. Kwa hiyo tutakachoenda kusema ni kile ambacho tume experience. Kwa hiyo tunaposema mazingira yale ni kama tu, kwa tafsiri yetu ya kisheria ni kama tu ya Guantanamo, basi tunamaanisha sio hearsay, ni personal experience tutakwenda kuonyesha. Anyways, turudi kwenye hoja. Kwa hiyo akapelekwa kuhifadhiwa kule. Baada ya pale, baada ya kesi kuwa imeahirishwa, ikapangwa ije tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2025. Kwa nini? Kwa sababu kwa mujibu wa sheria mahakama ina uwezo wa kuahirisha kesi kwenye mazingira makuu mawili. Kwa mtu ambaye amepata dhamana, mahakama inaweza kuahirisha kesi mpaka siku 30. Sio lazima kwa siku 30. Inaweza ikaahirisha kwa kutokana na mazingira yake yaliyoko mbele yake kwa siku moja, siku mbili, siku tatu, lakini sharti la sheria ni kwamba yani ceiling isizidi siku 30 kwa mtu ambaye amepata dhamana. Kwa mtu ambaye hajapata dhamana, ceiling ni siku 14. Narudia tena, sio lazima alete apeleke kama ilivyo watu sasa siku 14, no. Anaweza kuwa ndani ya siku 3, 4, 7, 10 kutegemea na mambo yaliyoko mbele ya mahakama. Lakini siku 14 ndio ceiling kwa mtu ambaye hana dhamana. Sasa inaweza kuwa confused kwamba mbona mbele ya Mheshimiwa Muhini alikuwa kapata dhamana, lakini kesi ikaambiwa ile tarehe 24, kwa sababu wote tulifahamu, maana mawakili ni maafisa wa mahakama, mahakama yenyewe pia kama nilivyosema inatumia common sense mpaka inaisha kesi ya Mheshimiwa Lissu iliyoko mbele yake ya kuchapisha habari za uongo ambayo ilitoa dhamana, ilikuwa tayari inafahamu kwamba huyu mtu tayari ana kesi ya uhaini ambayo haina dhamana. Kwa hiyo ikatumia busara kwamba hebu aje baada ya siku 14 ili tuone mambo gani ya kisheria yatatendeka ambayo naenda kuyazungumzia. Kwa hiyo ikasema aletwe mahakamani tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2025 na shauri likapangwa kwa hatua ya kisheria inaitwa usikilizaji wa awali. Kusema labda nini kwa kifupi, kwa sababu kama nilivyosema leo tunataka kuwaelimisha Watanzania wafahamu mambo yote ya muhimu kwenye kesi ya Lissu ili wasidanganywe. Tumetoa hapa nini mistari ya Biblia na tumeona kama nilivyosema watu barabarani huko kwa namna moja au nyingine wanajaribu kupotosha. Sasa ni muhimu tumejisikia kwamba twende pamoja ili kila mtu aweze kufahamu. Sasa usikilizaji wa awali kwenye kesi za jinai, baada ya upelelezi kuwa umekamilika, kifungu cha 192 cha sheria iliyo sehemu ya mwenendo wa makosa ya jinai kinaelekeza kwamba kabla ya kuanza kuita mashahidi, nilimuona, nilimsikia, ili kwa sababu kunaweza kuwa kuna kesi, kwa mfano unasema Kibatala alitukana, sawa, kunaweza kuwa kuna mashahidi nyinyi wote labda mnaweza mkaonekana kwamba ni mashahidi, lakini kuna mambo ambayo hayana shida. Kwa mfano huyu mtu anaitwa Peter Kibatala, swala hilo halina ubishani, labda anaishi Goba tuseme na ni wakili, hayo mambo hayana ubishani, lakini mambo ambayo labda yanahusu utendaji wa kosa sasa ndio yanaweza kabishaniwa. Sasa ili kuharakisha kesi kwamba Tusipoteze muda kuita mashahidi kuja kuthibitisha kwamba wanaitwa Peter Kibatala au Hekima Mwasipu au Jebra Kambole au Maria Mushi au Ikoti Mughwai Lissu. Kuna mambo ambayo kuna huo mchakato unaitwa usikilizaji wa awali, mnakubaliana kwamba kuna mambo haya hayana haja ya kuleta ushahidi, yako wazi, lakini yale mambo mengine ambayo mnabishana sasa ndio mashahidi wanaletwa. Kwa hiyo unakuta kwamba badala ya kuleta mashahidi 100 unaweza kukuta wanaleta mashahidi watano ambao wanakuja kuthibitisha yale mambo ya msingi. Sasa kwa mujibu wa sheria, tafsiri yetu sisi ni kwamba usikilizwaji wa awali unafanyika katika mahakama ya wazi mbele ya mshtakiwa, mawakili wa serikali, mawakili wa kujitegemea na hakimu. Lakini baada kwa hiyo mjibu wa kifungu 191 sorry 192 cha kwanza cha sheria ya makosa ya jinai, kifungu cha 192 kifungu cha tatu kinasema baada ya kuwa mmeshachakata mambo gani yanabishaniwa, mambo gani hayabishaniwi, inaandaliwa waraka, neno la kisheria ni memorandum of agreed facts, waraka wa mambo ambayo yamekubaliwa kisheria. Sheria kifungu cha 3 kifungu kidogo katika nini fungu la 192 kinasema baada ya kukamilisha zoezi inaandaliwa waraka unasainiwa. Wote mnafahamu kusaini manake nini? Unachukua kalamu yako una append signature pale. Tutaonyesha kwa nini tumesisitiza hilo swala. Kwa amri iliyotolewa na Mheshimiwa Muhini tarehe 10 ni kwamba itafanyika usikilizaji wa awali tarehe 24. Tukaachana kwa namna hiyo, na kule mbele ya Mheshimiwa Franco Kiswaga kwa sababu shtaka lile halina dhamana, pia tukaachana katika namna hiyo kwamba tutakutana tarehe 24. Tarehe 24, mwisho tarehe 23 majira ya saa 2 au saa 3 usiku wa tarehe 23, wakili mwenzetu Hekima Mwasipu akatumiwa message kama 5, message za kawaida kwamba mashauri yote mawili yatasikilizwa kwa njia ya mtandao. Narudia tena, tumetumiwa, sio wote, wakili mwenzetu Hekima Mwasipu kwa njia ya normal short message services maarufu SMS. Sawa, ametumia message saa 2 mpaka saa 3 usiku, ambaye anabisha. Tumesikia watu wanaongea barabarani ambao sura zao hatuwaziona mahakamani, wamekwenda kuhadithiwa vitu ambavyo hata hawavijui, wana hadhi kubwa, sheria inaelekeza wanatakiwa kutekeleza vipi majukumu yao, lakini wamekwenda kutoa statements ambazo very unprofessional kama tunavyoonyesha. But anyways, Hekima Mwasipu akatumia message one day before kwamba kesho yake tunakwenda kufanya kwa njia ya mtandao. You can imagine. You can imagine kwamba huo ni utendaji kazi wa namna gani ambao mtu anatumiwa message wakili wa mshtakiwa kwenye kesi nzito kama ya uhaini saa 2 saa 3 usiku kwamba kesho yake kesi itasikilizwa kwa njia ya mtandao. Cha muhimu kuliko chote ni kwamba hapakuwa na mawasiliano ya kabla. There was no prior consultation, there was no prior information kwamba zoezi hilo litafanyika kwa namna hiyo. Tutatafsiri vifungu kwa namna ambavyo sisi tunaiona from where kutoka hapa tuliposimama kwamba vifungu husika vinahitaji, yani hata kwa akili tu ya kawaida, unapofanya uamuzi wowote ambao unakwenda kuathiri haki ya mtu, unapaswa kumpa yule mtu fursa kwanza ya kumsikiliza, hata kama uamuzi wako utabakia kuwa ule ule. Na ndio maana kama kwa sababu tunaongea na mwananchi wa kawaida kabisa yule wa mtaani, ndio maana hata kama kwa mfano mtoto wako, nasema mtoto kwa sababu kuonyesha kwamba ni mtu ambaye unammiliki kuliko mtu mwingine wewe, mbali ningesema mke wako italeta rapture, mseme tu mtoto wako ambaye unammiliki, hata kama unakuletea taarifa amefanya kosa fulani, hivi kweli unatoa tu adhabu? Si lazima unamuita kwanza, hata kama unajua kabisa kwamba huyu amefanya, alikuwa anajua kila kitu, lakini bado alimuita, alimuuliza Adam, akamuuliza na Hawa, mmefanya nini, kwa sababu gani? Na msingi wa haki ya kusikilizwa kabla hujafanya maamuzi umejengwa kwenye hiyo Biblia, kwamba jiulize kama Mungu yule ambaye sasa ndo ametuumba sisi akifanya tu unapotea, lakini bado akawaita wale watu walioumba, alikuwa anajua amefanya kila kitu, lakini bado akawasikiliza na baadaye akatoa adhabu. Kwa hiyo uamuzi wake pengine alikuwa kashauamua, lakini akasema ngoja niwasikilize, huwezi kujua watasema nini. Sasa huo ndio msingi wa unapotekeleza majukumu yote ya kisheria ni lazima umsikilize mtu, hata kama sheria iko kimya, busara ya utendaji haki inaelekeza umsikilize mtu. Sasa sisi tumepewa taarifa tarehe 23 mwezi wa 4 majira ya saa 2 saa 3 usiku, na message zikaendelea kutumwa mpaka asubuhi yake.
Anyway, sisi ni askari wa vita. Kuna siku nilikuwa naendesha kesi fulani, alikuja rafiki yetu mmoja kutoka Zimbabwe, mwakilishi wa African Bar Association, akaja kwenye kesi, nafikiri ilikuwa ni Zitto Kabwe, alikuja kwenye ile kesi akashangaa, mpaka alikuwa anaona shahidi anakuja anatoa ushahidi, alafu sisi hatupewi karatasi yote isipokuwa baada ya kuwa akauliza, hivi nchini kwenu mimi mnaendesha kesi, yaani shahidi anakuja hapo hapo mahakama za chini, alafu ndio mnauliza maswali. Akasema pesa ni genius kwamba katika nchi za wenzetu kuna process inaitwa discovery, kwamba wewe unamkamata mtu umeshikata mahakama za chini, unampa taarifa kwamba bwana, mimi na ushahidi 1 2 3, unampa nafasi na yeye, hata wakili anapotaka kuuliza maswali anakuwa amejiandaa. Lakini akanishangaa yule jamaa, nimemsoma majina yake naye nakumbuka kutoka Zimbabwe, je, unamkumbuka? Na labda Matata ya. Hoja nini? Hoja ni kwamba sisi ni maaskari, mazingira yote yale tunaendana nayo. Kwa hiyo tukajiorganize upesi, tukaenda mbele ya Mheshimiwa Franco Kiswaga, tukatoa hoja kwamba utaratibu uliotumika, Franco Kiswaga ilikuwa ni shauri la uhaini, kwamba utaratibu uliotumika wa kubadilisha mfumo kutoka usikilizwaji wa kawaida kwenda usikilizaji wa remote, na neno lililotumika kwenye sheria tunasema kwa Kiingereza kesi za mbadala kwa njia ya mtandao, tuseme neno lililotumika ni remote proceedings. Remote proceedings. Wote mna kile kifaa cha kubadilishia channel nyumbani. Kile kifaa ni mbadala wa kwenda kwenye TV kubonyeza. Maana yake ni kwamba unafanya remote, maana unafanya ukitoka ukiwa mbali. Ndio maana ya remote, si ndio? Kwa hiyo kama nilivyosema, tunaongea na Mtanzania wa kawaida ili watu wasipotoshe. Hata Biblia kama tulivyosema inakataza kupotosha watu, hata kama wewe ni waziri au wewe una cheo kingine chochote kile. Anyways, kwa tukatoa hoja mbele ya Mheshimiwa Kiswaga kwamba wakati shauri linaahirishwa hatukuwa tumekubaliana kwamba tutakuja kwa njia ya mtandao. Njia ya mtandao au remote proceedings ni njia mbadala ya kusikiliza mashauri kwa namna ya kawaida, na tukasema kifungu cha 186 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kinasisitiza kwamba mashauri yote yatasikilizwa katika mahakama ya wazi, open court, isipokuwa pale ambapo vifungu vinavyofuata vinasema pale ambapo kutokana na mahitaji mahususi basi mahakama inaarifiwa, halafu swala linaamuliwa lisikilizwe kivinginevyo. Kwa mfano mashauri ya ndoa, kwa sababu ambazo ni logic, watu wanapobishana kuhusu haki zao za kindoa huwezi kujadili kwenye open court kwamba huyu anafanya hivi anafanya hivi, au mashauri ambayo yanahusu haki za watoto au yale mengine ambayo baada ya kujadiliwa na mahakama kutoa uamuzi yanaonekana kwamba kwa maslahi ya umma ya mshtakiwa au ya shahidi yasikilizwe, tunasema kisheria behind camera, I'm sorry, in camera, kwa maana kwamba sio mahakama ya wazi. Kwa hiyo yote ilikuwa kwamba ni nani aliyebadili huu utaratibu wakati tarehe 10 hatukukubaliana hivyo, na tukatoa hoja kwamba pamoja na kwamba tunatambua kwamba kuna sheria ambazo zina govern, kuna sheria mahususi imetungwa na nchi yetu. Watu watasema maoni tofauti, ila ukweli wa Mungu ni kwamba historia ya sheria hii au kanuni hizi ni kwamba zilitungwa kipindi kile wakati kuna janga la corona. Mmojawapo ya watu wa kwanza kabisa no. Anyway, kuna jaji fulani, kuna majina yake yamenitoka kidogo, lakini alikuwa Mwanza huko, alitoa kwa kumbukumbu zetu mojawapo ya maamuzi ya kwanza kabisa ya kwamba katika registry ya Mwanza kwamba mashauri hayo mashauri ambayo hayalazimu sana mtu kuletwa mahakamani yasikilizwe kwa namna mbadala. Na baada ya nitataja baada ya majaji ni wengi na kazi nyingi, jina limenitoka kidogo. Na baadaye sasa ndio zikatungwa kanuni hizi. Wenzetu wanaweza kuwa na maoni tofauti, but historia ndio hiyo. Kwa hiyo sisi tukatoa hoja kama nilivyosema kwamba ni nani na kwa namna gani alimshirikisha nani, mshtakiwa alishirikishwa, mawakili wake walishirikishwa mpaka mahakama kufikia uamuzi huo. Tukatoa mahoja nyingine kuhusiana na haki zilizovunjwa za Mheshimiwa Lissu ambazo tutazungumzia baadaye. Mahakama katika uamuzi wake wa tarehe 24, Mheshimiwa Franco Kiswaga, nafikiri tulitoa hoja masaa 5. Nafikiri alitujibu baada ya dakika kama 5 tu hapo hapo akatujibu. Anyway, hilo ni swali lingine ambalo sitaki kuingia nalo. Anyways, lakini hoja ya msingi ni kwamba mahakama ikasema kwamba kila kitu kiko sawa kwenye kesi ya Mheshimiwa mbele ya Mheshimiwa Kiswaga ile ya uhaini. Inakuja tena tarehe 6, kuna mambo ya ziada yatatokea Tutakwenda kuambia muda usio mrefu. Tunarudi kwenye kesi ya Mheshimiwa Muhini, yenyewe iliahirishwa ili iweze kusikilizwa kwa usikilizwaji wa awali. Tafsiri yetu ya kisheria kama nilivyosema ni kwamba usikilizwaji wa awali hauwezi kufanyika. Tafsiri yetu hiyo, ambaye atatukosoa atatukosoa namna ambavyo yeye anapotafsiri sheria, na uzuri kama ndio kusema mahoja zetu tulizozitoa na za wenzetu zinafanyiwa uamuzi tarehe 6. Kwa tukatoa hoja ya kwanza kwamba usikilizwaji wa awali hauwezi kufanywa kwa nature yake, yani kwa kabila lake, ukasikilizwa kwa njia ya remote proceedings. Kwa sababu tukasema kwa mfano saini ya Lissu kwenye hoja zinazokubaliwa na zinazokubaliwa mtaipata wapi? Lakini pili, ni nani na kwa namna gani alibadilisha amri ya kutoa? Maana kama kulikuwa kuna amri ya kesi kusikilizwa kwa njia mbadala, kwa maana ya remote proceedings, tulitarajia wakili yeyote anayejitambua anafahamu kwamba amri kama haijasema kimahususi inakwenda kama mazoea yalivyo na maelekezo ya kawaida ya sheria. Sasa mahakama mbele ya Mheshimiwa Muhini tarehe 10 imesema kesi itakuja kusikilizwa awali tarehe 24 mwezi wa 4. Ghafla saa 3 usiku, saa 2 ya tarehe 23 tunatuma message kwamba kesi hizo kwa tukatoa hoja, nani alibadilisha na alikana nani? Hata kama kweli chini ya kifungu cha 4 cha kanuni hii, sheria hii, kanuni hizi za uendeshaji wa remote proceedings ambao maarufu sasa hivi wote tunasema mtandao, tutumie jina hilo hilo, ila sio tafsiri rasmi. Kama tulivyosema, tafsiri rasmi ya kisheria inaitwa remote proceedings and electronic recording. Sawa, usikilizwaji wa mbali. Kifungu cha 4 kinasema mahakama inaweza aidha kwa kuombwa na upande wowote au kwa mamlaka yake yenyewe kuamuru kwamba shauri lisikilizwe kwa njia ya mtandao. Fair enough. Hoja yetu ya msingi ambayo tumeitoa, ambayo tunataka tuifafanue kwa wananchi wote wakiwemo mawakili wenzetu wanatusikiliza mpaka watoto wa vyuo huko, ni kwamba hata kama kifungu kipo kimya, lakini kifungu chochote ambacho kinaipa mamlaka mahakama au taasisi nyingine ya kutenda jambo fulani, kwenye kifungu hicho lazima isome haki ya kusikilizwa. Na ndio maana tukasema hata Mungu mwenyewe aliwaita Adam na Hawa, ingawa yeye ni omnipotent, hakusema kwamba mimi Mungu nimewaumba na hapa adhabu. No, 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 no. Aliwaita ili angalau kuchakata ili uamuzi wake. Sawa. Na sisi hoja yetu ni kwamba pamoja na kwamba kifungu cha 4 cha hii kanuni ambayo inaitwa Judicature and Applications of Laws katika mabano Remote Proceedings and Electronic Recording, kwa tafsiri sio rasmi, kanuni za kuendesha mashauri kwa njia ya mtandao niseme, ambayo ni chapisho la serikali kama notes namba 37 la mwaka 2021, pamoja kwamba vinaitwa mamlaka mahakama ya kutoa maamuzi ya kusikiliza kesi kwa njia mbadala, lakini unapaswa kuwashirikisha wadau, uambie na sababu. Kwa nini? Kwa sababu haki sio tu itendeke, lazima pia ionekane imetendeka. Mahakama inaposhirikisha watu, kama ambavyo kwenye familia mnapofanya uamuzi, wewe unaweza kuwa umeshaamua, lakini unawashirikisha wenzako, unawapa comfort kwamba kuna utendaji haki. Sasa mahakama imefanya ilivyofanya. Wenzetu wanasisitiza kwamba mahakama ilikuwa ina mamlaka yake. Sisi swali letu ni kwamba fair enough, lakini nini hasa kilichopelekea? Sasa mmemsikia Waziri Bashungwa, mwenzangu Jerry atakuja ametoa siri sasa. Waziri Bashungwa ametoa siri kwamba na uzuri ni kwamba ametaja, na hii tutakuja kuzungumzia ukosefu wa busara wa viongozi wetu. Unapokuwa waziri wa mambo ya ndani, unapaswa ujione sana kabla hujaongea vitu ambavyo kisheria tunasema ni sub judice au ambavyo vinaenda kugusa kesi. Sasa sisi mahakamani tumebishana iwapo ilikuwa ni halali kwa mahakama kuamuru kesi isikilizwe kwa njia ya mtandao, na uamuzi wake unakuja mbele ya Mheshimiwa Mwinyi tarehe 6. Waziri anaenda kuongea na maaskari, sio maaskari magereza, anasema kwamba mahakama tena, utafikiri yeye waziri wa mambo ya ndani ni msemaji wa mahakama. Anasema kwamba tunapopata taarifa kama vile Chadema sio wamefanya maandamano na nini, mahakama inaweza kuamua kusikiliza kwa njia ya mtandao kwa sababu mbalimbali. Sasa hilo ni kuvunja msingi wa sub judice, kwa sababu swala hili linasubiri uamuzi tarehe 6, iwapo ni sahihi au la kwa mahakama.
Kuamuru kesi isikilizwe kwa njia ya mtandao, wakati tarehe 10 imeahirishwa kulikuwa hakuna hiyo amri ya namna hiyo. Sasa ilibadilishwa lini? Na je, ilikuwa ni sahihi? Na tukasema katika kanuni ya 10 ya kanuni hizo, kanuni nini ya tangazo namba 37 ya mwaka 2021, kuna masharti kwamba kabla ya usikilizwaji lazima pande zote zipewe notice ya siku 7. Sasa sisi tukatoa hoja kwamba mteja hajapewa notice ya siku 7, mawakili tumetuma message jana yake saa 3, yaani tukajiongeza tu. Kwa tukasema sio sahihi na mahakama ijitazame upya kama ilifanya sahihi. Tunasubiri uamuzi mbele ya Mheshimiwa Muhini kwenye kesi ya kuchapisha habari za uongo tarehe 6. Waziri amekwenda, kwa Kiingereza amesema he let the cat out of the bag. Hivi mnamweka kwenye nafasi gani hakimu Muhini ambaye anakwenda kutoa uamuzi kwenye swala ile tarehe 6? Unampa majibu ya mtihani kwamba aende akaseme kwamba hata waziri ameshasema kwamba kwa sababu za kiusalama tumesikia kwamba Chadema walitaka kufanya nani, kufanya maandamano na vurugu. That's the bottom line. Ndio tunasema viongozi wetu wawe na busara. Ukiwa